Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote pale mnapotutazama. Kwa majina anaitwa Nabii Apostle Justin Semba, na leo tulikuwa katika mlima huu wa maombi. Nipo na dada hapa ambaye alikuwa anasumbuliwa na vifungo, alikuwa anasumbuliwa na vifungo vikali sana, na niko naye hapa, anaweza akajieleza ye mwenyewe. Dada, habari?
Safi tu, habari yako?
Hapa watu wanakutazama, nataka utoe neno moja ambalo uliliona wakati umekuja kwenye maombi kupitia madhabahu ya The Lighting of Jesus Ministry. Tulipokuwa tunakuombea, nini ambacho ulikuwa una sense?
Kiukweli wakati pale mnaniombea, yaani kuna vitu ambavyo ninaona vilikuwa kama nafunguliwa, kwa sababu nilikuwa yani kifua kizito, mwili wangu ulikuwa kama vile muda wote unakuwa unachoka. Kwa hiyo yani kama nilikuwa na hali ya fulani hivi ya homa. Kwa hiyo naona sasa hivi naendelea vizuri, tena kuna vifungo vingine ambavyo nilikuwepo navyo ambavyo vilikuwa vinanisumbua.
Sawa kabisa. Ulinitafuta, uliniona kwenye mtandao upi?
Kwenye mitandao ya kijamii. Nikawa nakufuatilia, nikaona bora
Unipigie.
Nikupigie.
Ni nani alikuleta mpaka huku kwenye madhabahu sasa?
Aliyenileta huku ni yule mwenzia ambaye unakuwaga naye. Nilimtafuta siku wakati napiga simu alipokea yeye. Alipokuwa amepokea yeye, nikamuelezea, akaniambia basi panga tu siku ukiwa uko vizuri, wewe njoo, mimi Nitakupokea, nitakupeleka hadi kwa huyo mtumishi, kwa sababu huyo ni mwenzangu, tunafanya kazi wote pamoja, kazi ya Mungu.
Wewe njoo. Amen. Mtazamaji unayetutazama mahali hapa, huyu dada alikuwa anasumbuliwa na vifungo vingi sana. Madhabahu za ukoo zilitaka zimzuie yeye asifanikiwe katika biashara anazozifanya, zikapandikiza roho ya magonjwa, zikamfilisi mume wake akapata kuondoka. Mume wako aliuza nini unasema?
Mume wangu kiukweli alikuwa tu yuko vizuri kwenye hali ya kiuchumi, lakini baadaye akawa ameshuka, akauza nyumba, gari, yaani kiufupi tu akawa amefilisika.
Akawa amefilisika. Roho za mafilisi, roho za ufilisaji. Mume wake alikuwa na gari, ana nyumba, lakini kwa sababu dada alikuwa amekamatwa na roho ya kufilisi, mume wake akauza gari, akauza na nyumba. Kwa hiyo nataka tu nikuoneshe jinsi ambavyo Mungu anatenda kupitia madhabahu ya The Lighting of Jesus Ministry. Watu wanapona, watu wanakombolewa. Bado nina wewe ambaye unasumbuka na matatizo mbalimbali, wewe ambaye una shida, wewe ambaye vifungo vya madeni vimekukamata, unafanya sana kazi huoni matokeo, unajitahidi sana kuomba na kufunga, lakini unaona kama Mungu amenyamaza. Sikiliza, nataka nikwambie kuna zaidi ya maombi, kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanya zaidi ya maombi, kuna kitu unachotakiwa kukifanya zaidi ya kufunga unakofunga. Dada unapomwona sasa hivi hapa ameshafunguliwa na alikuja kuleta shukrani mahali hapa kusema kwamba sasa nimepona, na mimi nilishamsahau kabisa na nilishamsahau, lakini yeye kwa kumshukuru madhabahu hii akatupigia simu akasema, sasa nataka nije nishukuru. Alikuwa amefungwa vifungo vya design mbalimbali, vifungo vya uchumi, lakini sasa hivi yuko huru. Ubarikiwe sana.
Amina, ubarikiwe.
Nenda kamshikilie Yesu, Yesu anakupenda.
Amina.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amina.
Asifiwe wana wa Mungu mahali popote pale mnaponitazama. Kwa majina naitwa Apostle Justin Semba, ni mtumishi wa Mungu. Na leo ninataka niende nikakwambie kitu kikubwa sana. Watu wengi sana wanasema kwamba nguvu ninazotumia labda mimi ni Freemason, labda natumia nguvu za giza. Lakini nataka niwaambie leo nipo katika mlima huu, niende nikawasimulie historia ya upako wangu. Hapa mbele yenu pana pango kubwa mnavyoliona. Hili ni pango ambalo nilikuwa ninalala katika ile stori niliyowasimulia. Ndani ya siku 31 niliweza kufunga katika mlima huu. Mungu akanipa neema, nikawa sili wala sinywi, nikawa nakuja kulala mahali hapa. Hapa ndipo ambapo nilikuwa nalala, na pale juu kwenye madhabahu ndio mahali ambapo nilikuwa naomba, ndipo chanzo cha upako nilionao. Upako nilionao chanzo chake ni kuomba sana, kufunga sana na kusoma neno la Mungu, na kusoma neno la Mungu. Nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu mnaonitazama, nguvu za Mungu zipo na nguvu za shetani zipo. Mtu yeyote asije akakudanganya ya kwamba hakuna nguvu za Mungu, kwa sababu mimi mnayeniona hapa, hapa ndipo nilipokuwa ninalala. Niliacha chakula ndani ya siku 31, nikaacha maji, nikaacha kula wala kunywa, Nikawa nimekuja hapa kumtafuta Mungu. Kama ambavyo mnaona msitu ni mnene sana, lakini Mungu alinipa nguvu kwa sababu lilikuja andiko linatoka katika ile Wakolosai wa pili 12 mstari wa 9, anasema naye maandiko yananiambia, naye akaniambia kwamba neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Nilikuwa ninaogopa, sio jambo rahisi kukati hapa, sio jambo rahisi kabisa. Hapa nilipokuwa nikilala nakutana na maono kuhusu nchi, sio mchezo. Kuna mama mmoja yupo Mbeya, niliweza kumwombea. Maono niliona yapo hapa. Yule mama nilipewa jina, nilipewa sura yake, nikaambiwa hadi nyumba kutokana na pango hili. Nimekaa humu ndani ya siku 29. Ile siku ya 29 napewa, naambiwa nenda Mbeya, kuna mama anatakiwa kufa, na ni mama ambaye amekuwa akilisaidia kanisa. Hilo kanisa sitalitaja jina. Nenda kamsaidie, nenda kamwombee. Nikamwambia Mungu, mimi nauli sina, nitapata wapi? Mungu akaniambia utaenda kesho Mbeya. Nimeamka asubuhi kutoka kwenye hili pango, nashuka chini tu hapo ya mlima, anatokea mtu ana gari, ananiambia Mungu ameniambia nikupe 80,000 hii hapa. Simjui na wala hajawahi kuniona mimi, mpaka yule mtu mpaka leo sijawahi kumuona, ila nahisiji ni malaika, kwa sababu baada ya kuonekana katika situation hiyo sikuwahi kumuona tena. Akaniambia 80,000 hii hapa, na ile 80,000 mpaka leo ni hii hapa, 80,000 hii hapa. Sikuitumia ile hela kwa sababu nilipoenda nyumbani ili kuweza kujiandaa niweze kutumia hii hela, mdogo wangu naye akaniambia, kaka, kuna 120,000 hii hapa, mama ameniambia nikupe ya matumizi. Kwa hii 80,000 nimeiwekaga kama kumbukumbu, nikaitumia ile hela ya mdogo wangu. Kwa mpaka leo ipogo huko kwenye Biblia tu, sitoagi sadaka wala nini, ipogo tu hii hapa 80,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hii hela alinipa mtu baada ya kushuka katika mlima, na yule mtu sijawahi kumuona tena, lakini chanzo cha hizi zote ni hili pango. Hili pango limenipa maono mengi. Niliweza kuona juu ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuweza kukamatwa, niliweza kuona humu, na nilishasema, watu wakasema kwamba mimi ni nabii wa uongo, mtumishi tapeli, mtumishi mwongo. Nikasema sawa, yatathibitika. Na wakati naona ya kwamba Tundu Lissu atapewa kesi ya uhaini, watu wakajua kwamba nazungumza katika hali ya siasa. Nikawa nawaambia kwamba kuna mtumishi atasema ya kwamba amejaza gesi kwa kutumia kupulizia na mdomo. Nilipata maono kwenye hili pango, na hili pango bado ninakujaga kulala humu ndani. Nimepewa maono mengi sana. Nimepewa maono kuhusu Boniface Mwamposa, nimepewa maono kuhusu Ezekiel Odero juu ya hili pango. Kuna watu ambao wamekuja katika mlima huu ambao mnauona kwa sababu waweze kujifunza wanafanikiwaje, na nilipowaelekeza walileta ushuhuda kweli wamefanikiwa. Hili ni pori kubwa kama ambavyo mnaliona, lakini watu tunakaa humu, tumetoa miili yetu kwa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Nataka nikuambie kitu kimoja, mwana wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ulipo, nataka nikwambie mafanikio ya kweli hayapatikani kwa waganga. Mafanikio ya kweli hayapatikani kwa njia za uchawi. Mafanikio ya kweli, zipo kodi ambazo nitakupatia ili uweze kupata mafanikio. Nipigie namba 0785 085898. Nipigie, nitakuelekeza. Yesu anasema msitupe lulu zenu kwa nguruwe, wasije wakageuka wakawavamia. Hivyo kodi za mafanikio na watoaga kwa watu ambao wapo tayari. Ikiwa wewe unafanya biashara na unataka biashara yako ifanikiwe, liko jambo ambalo unatakiwa kulifanya uweze kufanikiwa, naomba unipigie simu. Ikiwa wewe ndoa yako inasumbua, ikiwa wewe una ugonjwa umekukamata kwa muda mrefu, miaka 2, ugonjwa mmoja unakusumbua, naomba unipigie simu. Mimi nitamuita Mungu aliyenionyesha maono mengi kupitia pango hili na kupitia mlima huu. Nitamwitia huyo Mungu na huyo Mungu atakusaidia kwa sababu amewasaidia wengi, wewe hawezi kukuacha. Jina langu naitwa Apostle Justin Semba. Mungu wa mbinguni akubariki sana.